Tekla akapiga hatua kukisogelea kile kibanio huku akimuuliza Tafa, vipi, ulikuwa unafanya usafi? Tafa akajibu ndio. Tekla akapiga hatua mpaka akakichukua kile kibanio kwa kujificha. Hakutaka Tafa amuone kama amechukua kibanio. Tekla akakiweka kibanio kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa, huku moyoni akaanza kujiuliza kile kibanio ni cha nani na imekuwaje kimefika kwenye kiti cha Tafa. Tekla akajiambia akae kimya, asimuulize chochote Tafa, atafanya uchunguzi juu ya kile kibanio. Tafa akamwambia Tekla, karibu. Tekla akamwambia asante, naona kesho una safari ya kikazi na dada yako Sandra. Tafa akamwambia ndio, safari ya siku 2. Tekla akamwambia safari kama hii tungeipata mimi na wewe, da, ingekuwa tamu sana. Tafa akamwambia sana. Tekla akasema naangalia ratiba yangu ya leo ilivyokaa, ikiwezekana tuagane kabla hujaondoka. Tafa akamwambia Tekla sawa. Tekla akamwambia sawa, nitakujulisha. Kisha Tekla akaondoka. Baada ya Tekla kutoka tu, sekunde kadhaa mbele, mlango wa ofisi ya Tafa ukafunguliwa, akaingia Aziza. Aziza akamuuliza Tafa, hujaona kibanio changu cha nywele hapa? Tafa huku anaangalia kushoto na kulia akamwambia sijaona. Aziza akamwambia nitakuwa nimekiangusha wapi kama sio humu? Aziza akasema ngoja nikaangalie vizuri ofisini kwangu. Akatoka. Tekla akarudi ofisini kwao, akamwambia Miriam, nimeokota hiki kibanio koridoni, sijui ni cha nani. Miriam akamwambia jaribu kuuliza kwenye ofisi huko, kitakuwa cha mtu wa humu humu, hatujapata mgeni wiki ya pili hii, kitakuwa cha mtu wa humu humu. Tekla akamwambia Miriam, ngoja nitawafuata kuwauliza. Miriam akamwambia Tekla, hebu nikinuse, mimi najua harufu ya kila mtu humu ndani, nitajua harufu ni ya nani. Tekla akampa. Miriam alipokinusa tu akamwambia Tekla, hiki ni kibanio cha Aziza.
MwambaFix.